Kwa matamko maalumu, matamko maalumu yanayoashiria kufungwa kwa ndoa, sio nimekupa haya chukua. Na hapa tusilazimishe viswahili fulani. Kinachotakiwa ni kueleweka kusudio. Mfano, nimekuozesha binti yangu, nimekuoza binti wangu, nimekuozawe. Mara nyingi hupenda kusema tusije tukagombania hayo maneno. Ufika wakati mashehe wanataka kuonesha umwemwe wao katika kujua. Kuna umwemwe mahara. Ukisema nimekuozesha, nimekuozesha, mbona kama inataka kuwa mutawaa? Ukiozesha kitu sikinabidi kioze. Sema nimekuoza. Huku kuoza ndio nini? Sema nimekuozawe, kisheria hapana mabwana. Na kadhi yupo hapa, jirani yangu Sheikh Ramadhani Kitogo, mwalimu kadhi, lakini pia mwalimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Usije ukasema kadhi wa nchi nzima bure, hatunyang'anyi vyeo vya watu. We Dar es Salaam tu bwana. Kanuni katika sheria inasema la mushahata fil istilahi baada fahmi maana, hakuna sababu ya kugombania misamiati ikiwa lengo limeshajulikana. Ni kama wacheza bao tu. Usije ukamwambia anasema mnasafiri, unaongopa, unapata dhambi. Istilahi, kila maneno yana mahala pake. La mushahata fil istilahi ba'da fahmi almaana, hatuna sababu ya kugombania misamiati ya maneno ikiwa lengo limejulikana. Kwani aliposema nasafiri kakusudia nini? Kule kuna maana yake. Kwenye mpira anaposema nimekuvalisha kanzu, kaenda kununua kanzu kampa? Hapana, kule kuna maana yake. Usilazimishe hiyo maana uliyojua huko ndio ije hapa. Hapana, la mushahata fil istilahi baada fahmi almaana. Hivi basi akisema nimekuozesha, nimekuozawe, nimekuoza kuanzia leo binti yangu nimekupa awe mkeo, yote yanakubalika. Bali tukienda mbali zaidi tutachukua muda zaidi. Nihame hapo. Mfumo maalum uzingatiwe. Mfumo maalum ambayo kauli katika mfumo inatoka kwa mwenye mtoto ama muwakilishwa kwenda kwa muoaji ama aliyewakilishwa, na inakubalika katika sheria ikiwa itatangulia kabuli kabla ya ijabu. Niozeshe binti yako, nimekuozesha, inakubalika, lakini kunahitaji ufafanuzi mkubwa hapo. Ongezea, asili ni kutumia kitendo cha pasti, fi'lul mudhari, nimekuozesha, ndiyo asili katika fungo la ndoa. Wanawachuoni wakastahsin ni ile takraru lafdhi, kwa maana ya kutanguliza mudhari, kwa maana kitendo cha sasa, kisha kuhitimisha. Lakini hata ikitumika mudhari tu, ikiwa wakusudia sasa, ndoa imetimia. Ukimwambia mtu nakuozesha kwa maana ya muda huu, na yeye akasema naoa, hakuna ulazima wa kusema bado mpaka useme nime. Katika sheria hakuna. Ikiwa ile nna inakusudia sasa, ikiwa ile ninakuozesha kwa maana ukatumia mudhari, labda nitakuozesha, haitakubalika mpaka lije tamko hilo.